Ukatili wa kijinsia ni yale matendo ya kikatili yanayofanyika kwa mtu, mwanamke au mwanamume, matendo ambayo yanafanyika ya kumuumiza mtu kimwili, kiroho, kiakili na wakati mwingine hata kiuchumi. Tuchukue kwa mfano kama mwanamke anaweza kufanyiwa ukatili wa kingono, labda akabakwa, ndio ni ukatili kwa sababu anaweza akafanyiwa ile tendo bila yeye mwenyewe kupenda. Mwanamke mwingine anaweza kufanyiwa ukatili wa kijinsia labda kwa sababu ya umbile lake, anapita mahali amependeza, watu wakambaka, wakamtukana, wakamsema kwa sababu ya ule umbile lake, labda ana uowo na vitu kama hivyo. Ni ukatili kwa sababu unafanyika kisaikolojia, lakini pia unaweza ukamwathiri. Mtoto mwingine anaweza kuwa kufanyiwa ukatili labda anakaa na mtu, shangazi au ndugu, ananyimwa zile fursa za kwenda shuleni, anatumikishwa. Au wakati mwingine labda ameomba kitu, amenyimwa au amedokoa. Wakati mwingine mtoto anaweza kudokoa hata nyama au maharage, akapigwa, akakatwa mkono. Huo ukatili ukifanyika kwake unaweza kumnyima fursa za kuendelea kwenda shule. Elimu kusema kweli inatolewa na mashirika mengi yamejitahidi, yamekuwa yakitoa elimu kwa jamii, na pia mashuleni zipo baadhi ya shule ambazo zinajitahidi kuwafundisha watoto. Lakini ukweli ni kwamba bado ile elimu haijazama kiasi cha kutosha. Na ndio sababu hata hizi 16 days tunazokwenda kufanya ni changamoto ambayo tumeipata kwa kila siku kwa wateja wetu, na hii inatuleteleza kwenda kuendelea kutoa elimu na hamasa ili jamii iweze kujua nini ukatili wa kijinsia na jinsi gani tunaweza kukaondokana nao. Kwa hiyo haya maadhimisho tunafanya kukumbuka wale kina mama ambao waliuawa na waliuawa kikatili. Sasa sisi tunapinga huo ukatili wa kijinsia kwa kufanya maadhimisho na kuweka mikakati na mipango madhubuti ya kuona namna gani tunaondokana na ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Kitu ambacho kilianza siku nyingi kutokana na history ya iliyotokea wanawake waliuawa zamani, na maandamano haya yameanza toka mwaka 1993, kwa sababu tunasema, kauli mbiu inasema kwamba funguka, pinga ukatili wa kijinsia, elimu salama kwa wote. Na elimu tunajua ni kwa wote, sisi watu wazima lakini pia na watoto. Kwa hiyo maadhimisho haya yanafanyika kwa ukubwa na kwa mwaka huu yanazunguka kanda zaidi ya 6. Kwa hiyo naweza kusema kama robo tatu ya Tanzania itaguswa siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 wakati tunapozindua haya maadhimisho.